Relax. Hapana.
Si tuondoke Gazanfer? Si umesema kuwa unaendesha gari wewe tangu na miaka 6 au?
Shemeji, ujue japo mimi ni mguju wa kuendesha magari, nina muda mrefu sana sijaendesha.
Sikiliza, si uniache niendeshe gari mwenyewe tufike haraka.
Shenis, mimi dereva, sio rubani. Hii sio gari bwana. Hii ni kama ndege ya kusafiri. Ya. Tazama gari inavyonesanesa. Utasema ni farasi kagoma kutembea. Haya, sawa, tunaondoka.
Angalia nyuma.
Amesema kuna siku alikuwa mgawani na mtu akamtambua jamaa.
Sawa, ila hiyo sio issue hapa. Yule jamaa alimuhitaji huyo mtu. Alimuhitaji yule mtu Riza. Namaanisha jina lake yule engine feki. Hivi si yule rafiki yako Riza Bakiri, yule mliyekuwa naye kituo cha watoto yatima?
Haiwezekani. Inahusiana vipi? Isitoshe Mungu mwenyewe ndo anajua idadi ya majina ambayo alikuwa nayo Riza. Hata hajui kama Riza ni jina lake la kweli ama la uongo. Na kama ni kweli, nadhani lazima itakuwa ni kama bahati nasibu hivi ya ajabu.
Hakan, tafadhali. Sikiliza, mahakama tayari imekupa haki ya malezi kwa muda. Acha nikae naye kwa siku chache zaidi.
Kwa nini?
Nimemkumbuka.
Umeshakaa naye vya kutosha.
Shenis, nilishakwambia usifanye hiki kitu.
Kaka, nina njaa kaka, saidia basi.
Nilikuwa sahihi. Huu ni mtego. Usishushe kioo na ubane mlango. Ikitokea nimeshambuliwa, njoo hapa nikuonyeshe. Mpumbavu wewe. Haya, sema.
Kujizuia kabisa. Tarik, inaonekana mambo yanazidi kujichanganya. Kila siku inazidi kwenda, najikuta nataka kutatua hili tatizo. Siwezi kukaa kwa raha kwa sababu hatima yake ni wewe kuipata familia yako. Kwa hiyo nitakwenda, hiyo utakuja au la.
Gunesh,
Nakusikiliza.
sitaki kabisa uonane na huyu mwanamke,
Kwa nini?
kwa sababu nahitaji ujipumzishe kwa siku mbili ama tatu hivi, sawa? Ile zawadi aliyokupatia yule kichaa na tulivyoonana naye siku ya mwaka mpya, kila ninapowaza ya mambo nachanganyikiwa. Gunesh, sikiliza, nitaumia sana endapo hata unywele wako mmoja utanyofoka. Hivyo nakuomba sana kwa hisani yako, basi angalau usichukue hatua yoyote ile kabla polisi hawajamkamata.